Serikali ina mpango wa kutoa shilingi 50,000 kwa vijana 70 katika kila wadi humu nchini ili kuwawezesha kuanzisha biashara. Rais William Ruto amesema kwamba jumla shilingi bilioni 5 zitatolewa kuanzia mwezi ujao kwa ushirikiano na shirika la Benki Kuu. Rais amesema kwamba hiyo ndiyo njia mwafaka ya kutatua janga la ukosefu wa ajira humu nchini. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Melita Ole Tenges, Rais aliyesema hayo kwenye hafla ya maadhimisho ya siku ya vijana ulimwenguni iliyofanyika katika chuo kikuu cha Masinde Muliro, kaunti ya Kakamega.
Rais William Ruto ameonekana kuweka mikakati kuimarisha uhusiano wake na vijana nchini baada ya dhoruba kali ya maandamano iliyoongozwa na vijana wa kizazi cha Gen Z. Rais akionekana kuzamia mazungumzo na vijana katika vikao mbalimbali.
And I want to engage so that we can take our country forward. We want to have an informed conversation. We do not want to engage in rumors, in propaganda, in fake news, in distorted issues. We want to engage on matters that are important to the young people of our nation.
Baada ya shughuli ya kuwapiga jeki kibiashara vijana jijini Nairobi na serikali kutumia zaidi ya shilingi nusu bilioni, Rais sasa amesema hicho ni kionjo tu kwenye maono yake kwa vijana wote nchini.
In every ward across Kenya, and I want you to listen to this carefully, 70 young entrepreneurs, 100,000, 110,000 in total, will each receive a grant of 50,000 shillings in startup capital under this program.
Na hiyo ni shughuli ambayo tunahakikisha vijana wetu watafaidika kwa sababu ya ajira itapatikana pale. Na Mheshimiwa Rais, nikimalizia, we want to appreciate you in a special way because you have unlocked what your predecessors failed to do.
Baadhi ya vijana waliokusanyika kwenye hafla hiyo kupata fursa ya kumshauri na kumkosoa rais.
It is very true that if you don't listen to the voters, then 2027 you might listen to the returning officer. Watu wanasema unatenga lakini hautengi. Shida ni watu wa mkono. Ita watu wako wa mkono kwa ofisi na uwapange. Mimi kama the Dean of Comrades, sisi tunaona umeempower sana watu wa secondary. Unawapea free food primary hapo Nairobi. Unadhani sisi comrades tumeshiba?
Baada ya kikao na vijana, Rais Ruto alielekea kaunti ya Homa Bay ambapo anasubiriwa kuzindua rasmi kongamano la 9 la ugatuzi. Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.